Mambo ni mengi sana, tunazungumza michezo. Tuko hapa na Mikoi Kisugu. Mengi yameendelea kujitokeza, kubwa zaidi ni tuzo za mwezi Mei zimeweza kutoka, mfungaji bora pamoja na kocha bora akichukua Steve Barker, kocha wa Simba, lakini Allan Okello upande wa Young Africans ameibuka kidedea. Mengi yamezungumza, wapo ambao wanasema sio sahihi, wapo wanasema ni sahihi kwa Allan Okello kuchukua tuzo hiyo. Mengi pia, kuna mchezo hapo kesho Young Africans dhidi ya Mashujaa, lakini Simba kesho kutwa dhidi ya Pamba Jiji FC. Mambo ni mengi, madeni yanatajwa kuizuia timu moja kushiriki michuano ya kimataifa. Nani anaingia kwenye hili? Tunaenda kuyazungumza yote hapa na Mikoi Kisugu. Mikoi, kwema?
Wala si kwema. Mimi nafikiri tuingie kwenye mada moja kwa moja, kwa sababu wewe ukiniambia kwema, mimi nikijibu kwema nitakuwa nadanganya.
Si kwema.
Leo siku ya Ijumaa, siku ya sikukuu leo. Tunaambiwa tukimaliza kufanya ibada leo, basi kwenye imani ya Kiislamu lazima tupige biriani.
Okay.
Na biriani huwezi kuliokota, biriani inahitaji kufanyaje? Kununuliwa.
Kununuliwa.
Sasa mimi nikisema mambo kwema, mimi sina hata 20,000 na kula biriani, kuna kuwaje kwema?
Mambo mabovu.
Kwa hiyo siwezi. Lakini kimsingi tuingie kwenye mada tuzungumze. Kwa hiyo umeniuliza kwema, majibu yake nisema si kwema.
Si kwema.
Afya niko sawa sawa, na ndio maana nimetoka katika mkoa wa Pwani nimeingia katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika mipango ya biriani mambo si kwema.
Mambo sio kwema.
Lakini kwa sababu nawajua ukubwa wa mtanange, namna ambavyo watu wanaangalia kutoka Marekani, kutoka Uingereza na sehemu nyingine, saa 7 ifike utambua Salome mtafute Kisugu mpelekea kale biriani.
Wadau watafanya kweli.
Yes, inshallah kwa kuombea tu Mwenyezi Mungu. Niambie Salome.
Sawa Mikoi, tuanzie kwenye hila hapa. Tuzo za mwezi Mei zimetoka kwanza. Kocha Steve Barker ameendelea kuonyesha ubora wake, ameingia kwenye kocha bora wa mwezi Mei. Umepokeaje hili Kisugu?
Unajua Salome, niseme kitu kimoja. Hivi inawezekana kumsifia mtoto kasoma bila ya kumsifia aliyemsomesha?
Haiwezekani.
Salome nielewe. Na hii Watanzania wanijue. Leo hii ukimsifia mtoto kasoma, basi lazima kwanza umsifie baba yake alikuwa na jitihada za kumsomesha.
Aliyetoa pesa.
Leo hii kama tunakubali tunakiri Allan Okello ni mchezaji bora. Kocha wake
Moalin hajaingia hata kwenye kinyang'anyiro cha makocha bora.
Na hili jambo litaendelea kuwa mjadala mkubwa, litaendelea kuwa mjadala mpana, kwa sababu kamati inayohusika kuteua mchezaji bora na kocha bora haijatoka hadharani na kuweka vigezo vyao hadharani kiasi kwamba watu waingie kwenye mjadala. Na ndio maana leo mimi wa mara nyingi sipendi kuzungumzia hili, kwa sababu unazungumzia kitu ambacho huwezi hujui vigezo gani wanavyovitumia kwenda kupelekea kuonekana mchezaji huyu bora, kuonekana kocha huyu bora. Leo hii mimi nakubali kwa sababu kuwaheshima na wenye mamlaka kuteua kuwa Allan Okello mchezaji bora. Lakini mimi siamini kwenye takwimu za kimpira ambazo tunazozifahamu. Ukinitajia Allan Okello ndani ya mwezi huu uliopita, ukiniambia mfungaji bora ni sawa, lakini si mchezaji bora. Hivi ni vitu viwili tofauti. Leo Okello tukimtafuta kwa mwezi, unaweza ukamkuta mfungaji bora, lakini si mchezaji bora. Leo wenye tunzo wanaotoa, kuna man of the match. Man of the match ambayo huyu anachaguliwa kila nini? Kila mchezo. Ukiangalia kwa takwimu, maana yake man of the match ni mchezaji ambaye anaonyesha ubora kwenye hizo mechi. Kwa hiyo ukienda kwenye takwimu sahihi, mchezaji gani mwezi uliopita ameonyesha ubora zaidi kwenye timu zake mpaka wao wakashawishika kutoa tunzo. Mwezi uliopita Clatous Chota Chama amefunga magoli 5. Ameasisti 4. Jumla ngapi?
9.
Amechukua tuzo 5. 5 mfululizo.
Hapo sijamgusa ndugu yangu Faisal Salum Feitoto ambaye Watanzania wengi hawazungumzi. Pia tukasimame kwenye takwimu zake tuzione. Nyinyi mnachofanya haswa nyinyi mtanange, mnakanga mbuyu mwachie wenye meno watafune. Ndicho mnachokitafuta.
Sisi tena
Tunapoamua sisi kwenda kuzungumza ukweli, tunapoamua kwenda kutafuta takwimu, nyinyi mnakwenda kutengenezea taswira mbovu na wale watu ambao waliopewa mamlaka. Lakini lazima niseme ukweli kama maji tu. Unapostahili kuzungumzwa lazima.
unamaanisha
Leo mimi ningeambiwa kwa mwezi huu pako nani Okello mfungaji bora, no doubt.
usingelalamika.
Lakini kuna tofauti kati ya mfungaji bora na mchezaji bora. Unajua ninachoamini masomo ya shule kuna muda mwingine yanatufundisha vitu vingi sana. Kuna somo moja linaitwa kubalance.
Kubalance.
Maana yake kubalance, mzani usizidi kulia, usizidi kushoto. Mnunuaji asiumie na muuzaji asiumie. Tuweke katika level watu wote wafanyaje?
Ukiwa na maana gani Mikoi? Balance imetumika kwenye hili?
Wewe si mwandishi? Hebu tumia kipaza chako sauti kupitia mtanange, waambie watu kuna somo la kubalance story katika uandishi wa habari. Unalijua?
Nalijua, nimeisomea hiyo.
Maana yake nini? Nini maana yake kubalance?
Kubalance story.
Yes.
Kubalance kwenye tulivyosoma sisi waandishi wa habari, unachukua kama kuna jambo limetokea, unachukua pande zote mbili kupata tathmini, huyu anasema nini na huyu anasema nini.
Ili maana yake kusudio yasiwepo malalamiko kati ya hawa. Ndio maana ya nini? Ya kubalance. Kwangu niseme Clatous Chota Chama nitamheshimu Okello na kukubali kwa sababu wenye mamlaka na madaraka wameshaamua. Hakuna namna.
Hakuna cha kuzungumza.
Yes. Lakini kwangu Clatous Chota Chama alistahili kwa maana.
Mikoi, tuhame sasa hapo kwenye hili issue ya tuzo za mwezi. Hebu tuje kwenye hili hapa sakata. Madeni yamekuwa ni mengi sana hasa upande wa watani zenu Young Africans, na taarifa imetoka kuhusiana na masuala ya FIFA. Taarifa imetoka kwamba sasa hivi sheria inaokuja, yeyote ambaye anadaiwa atazuiwa kushiriki kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba mara chache sana tumeshuhudia hizi mambo za kudaiwa na FIFA, ni muda mrefu kwanza hatujazisikia, tofauti na wenzenu.
Simba ni klabu kubwa. Tumetoka huko. Na sifa ya yule mkubwa ambaye kila siku, kila akilala akiamka, anabaki kuwa mtambuzi wa kujitambua wapi nilipo na wapi nahitaji kwenda. Hiki wanachokifanya watani ni mwendelezo. Ni mwendelezo.
Muendelee.
Na sio haya tu Salome, yako mengi yanakuja. Haki ya Mungu niwaambie. Yako mengi yanakuja. Lakini niishie kusema maneno machache tu. Haya maneno ndugu yangu Ali Abbas kutoka Dumila ameshawahi kuniambia mimi haya. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Haya madeni yanayotokea katika klabu ya Yanga yanasababishwa na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans.
Madeni yanayotokea kwenye klabu ya Yanga
Yanasababishwa.
kwa nini? Yaani kwenye ngo gani mashabiki wameingiaje hapa?
Juzi walihukumiwa baada ya kufanya uzembe na makosa kufanyika, si ndio? Na management yao walipigwa faini bei gani? Milioni 30. Walilipa kulipa? Maana yake unakwenda kumjengea taswira management ya kuona makosa yote utakayofanya yanahusika na pesa, kwamba wako wanachama watakao watachanga watakwenda kulipa madeni. Hiyo ndio engo anayohusika mashabiki.
Okay.
Wao kwa sababu wanasema ni mafundi na wataalamu wa kulipa, kwa kuonyesha mapenzi ya klabu yao, walipe na hii.
Haya ni mengi tofauti na hivi vina ni hivi tozotozo hivi.
Walipe. Walipe.
Madeni ya wachezaji
Salome ni webisiri. Yako makubwa anakuja.
yako makubwa wapi?
Anakuja. Kwenye klabu ya Yanga.
Na leo hii mimi napinga. Kunaambia Yanga ni klabu kubwa, napinga. Leo hii nakubaliana na ndugu yangu Masau Bwire, Yanga ni klabu kongwe,
Lakini sio klabu kubwa.
Yes.
Ah, Mikoi. Tunasemaje klabu kubwa hapa?
Klabu kubwa ni ile ambaye inayojua kufata utaratibu, kanuni zilizowekwa na wenye mamlaka, kwa maana wanahusika katika mambo ya football.
Yanga wafuati.
Yuko mchezaji mmoja wa kigeni alinipigia simu akanambia, kaka, una influence kubwa katika mpira wa Tanzania. Nikamwambia sawa, japokuwa sijafika huko. Akamwambia umefika huko, mimi niko kwetu huko nakupata pata vizuri na kufuatilia na watu wanakupenda sana. Mchezaji yuko nje ya nchi, sema katika Afrika hii Mashariki. Labda nimestuka leo kunipigia simu, unasemaje? Akanambia naomba nikutume ukanidaie madeni yangu ndani ya Dar es Salaam Young Africans.
Mchezaji wa kigeni.
Yes. Akasema maneno yako unayoongea kupitia kwa kina Mtanange yanafika. Unajua ni mjibu nini?
Ulimjibu nini?
Niliwaambia wale mimi nawajua kichwa ngumu hawezi mimi kunisikia, wewe nenda FIFA, naye kaenda FIFA.
Ah, Mikoi.
Mwamba naye kaenda FIFA. Kaenda FIFA. Kwa hiyo baada ya hili liko lingine linakuja. Na hii yote kwa sababu Salome, namna ambavyo mfumo wao waliotengeneza management kuendelea katika klabu yao itawaletea shida na matatizo makubwa.
Simba mmefaulu wapi kwenye hili?
Moja, aina ya mfumo ambao sisi tunaendesha ni mfumo sahihi, mfumo wa football ambao duniani unaojulikana. Linapokuja swala la deni, mwenyekiti wa klabu ya Simba akiwepo ndani ya bodi ya wakurugenzi chini ya mwekezaji wa klabu ya Simba wanakaa wanalitatua. Lakini huwezi leo ukatengeneza mfumo ukilala ukiamka uko mlangoni kwa Mama Doris, tusaidie, tusaidie, tusaidie. Iko siku huyu binadamu ataumwa.
Ukiwa na maana Yanga wanategemea mtu mmoja.
Salome, unanitafutia nongwa wewe, unanitafutia nongwa wewe Salome, wewe unanitafutia nongwa,
Klabu za wanachama, lakini hizi klabu za wanachama.
watanisema leo huko. Au unataka kusababisha swaiba yangu rafiki yangu Alex Ngaya siniokoteshe?
Hapana. Tunazungumza football. Unaweza ukazungumza ukawasaidia.
Mmoja katika watu waungwana bwana, nampenda sana Alex Ngaye. Haki ya Mungu, rafiki yangu sana Alex. Na akisikia yeye atacheka. Kuna maeneo fulani alinikuta Kinondoni, natembea na mguu yote umepata vumbi. Anauliza, ndugu yangu, mbona miguu ina vumbi vipi? Nikamwambia mimi nishapotea mipango mibaya. Akaambia tulia ndugu yangu miko yeye, akafanya mambo ashakaenda. Sasa wewe unataka kusababisha mimi Alex asiniokoteshe.
Unaweza kuwa unawasaidia.
Lakini ukweli ni huu. Mtani ndio msema kweli, wewe unakwenda kujirekebisha ili kufata misingi sahihi inayotakiwa. Management ya Yanga lazima wabadilike. Wasione tabu kuuliza wao kama walitupiga sisi propaganda, kama TP Mazembe walikuja kuwauliza kwa namna mafanikio, na wao watoke waende kwenye management ya Simba wakajifunze namna gani wanaendesha klabu yao kila siku, hawadaiwi kutoka FIFA. Clatous Magoli yupo, aliyekuwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu, makamu wa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, waende wajifunze kwa Magoli.
Young Africans waje wachukue madini Simba.
Yes. Na ndio maana katika ubora wetu hujasikia FIFA wanagombana na sisi kuhusu madeni. Kwa hiyo hiki kinachotokea ni mwendelezo, na moja wanaosababisha ukiwachia wanachama ni baadhi yenu waandishi wa habari, kila jambo lao kuwasifia, matokeo yake ndo haya ambayo wanafanyaje yanayotokea. Sasa leo tunazungumza kwa sababu ya leo, Subirini ya kesho inayokuja mwandishi.
Yanakuja mazito. Mikoi, tunarejea sasa. Ligi inarejea, inaanza leo. Michezo inaendelea kama kawaida, lakini hapo kesho watani zenu Young Africans dhidi ya Mashujaa, lakini kesho kutwa mnashuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji FC. Mikoi, tuanze kwanza hapa, dua zenu nyie ni kuona mtani wenu anadondosha alama kesho, anashuka dimbani dhidi ya Mashujaa. Unadhani Mashujaa kuna namna anaweza kufanya awarahisishie nyie kazi ya mbio za ubingwa?
Sisi tunaamini kwenye matokeo kwenye football. Ila taarifa nilizokuwa nazo sidhani kama wala sifikiri kwamba Mashujaa wanaweza kwenda kupambana kesho.
Taarifa?
Mimi mzee wa nyapi nyapi.
Taarifa ulizonazo?
Yes.
Zipi hizo Kisugu?
Kuna mechi Mashujaa na Yanga Kigoma. Ndio mechi ambayo Yanga wanakwenda kumfunga Mashujaa goli 5. Ndio mechi ambayo kwenye ligi ya NBC ndio mechi ya kwanza Mashujaa anafungwa kwenye uwanja wake. Kwa nini yalitokea yale matokeo? Ile siku ya mechi kuna kampuni moja kubwa wanamaliza mazungumzo saa 5 ya kwenda kufanya ufadhili kwenye klabu yao. Ndio siku ambayo Mashujaa wanakwenda kuvaa jezi ya hiyo kampuni. Jioni yake wanakwenda kufungwa goli 5 na Dar es Salaam Young Africans.
Una maana gani Mikoi?
Mimi nakumbusha historia. Mimi na rafiki yangu katika management ya Mashujaa, baada ya ile mechi nilimpigia simu akupokea.
Akagoma.
Akagoma. Baada ya siku ya pili akanipigia, kaka, naona jana ulinipigia simu. Nikamwambia nikupigia simu kwanza nikupe pole. Akasema ulikuwa huna sababu ya kunipigia pole, kunipa pole. Nikamuuliza kwa nini aliyakuwa amefunga mechi 5? Akasema mipira yenu ya Kitanzania goli 5. Akasema mipira yenu ya Kitanzania na mambo mengi. Akaishia hapo hapo akitaka kuzungumza. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Mashujaa wakiamua twende tukacheze mpira dakika 90 zikaamue, kuna uwezekano mkubwa Mashujaa wanaweza kupata matokeo dhidi ya Dar es Salaam.
Wakiamua kucheza mpira.
Ila wakisimama kwenye futi kafuti kafuti futi kafuti kafuti basi.
Huo ndio wasiwasi wako Mikoi.
Unajua nimekaa leo namkumbuka bibi yangu siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, Nyazombe Mwajuma. Siku moja wakati tunapiga hadithi akanambia hadithi hadithi, kitendawili kitendawili, nikamwambia tega. Akanambia futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti. Tukapapalika sana tukakosa majawabu. Sasa marehemu bibi wakati anataka kutufundisha, tukikosa cha kwanza anasema mnataka niwatajie? Tunamwambia ndio. Laleni nikupigeni makonzi. Basi tunalala, bibi anatupiga pap, alafu anatuambia futi kafuti kafuti maana yake ni nazi.
Okay.
Yaani nazi ganda la juu limekwenda kufunika maganda ya ndani. Maganda ya ndani yamekwenda kufunika kifuu. Kifuu kimekwenda kufunika nazi. Nazi kimekwenda kufunika maji. Ndio futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti na futi kafuti kafuti.
Nimesikia Mikoi unazungumzia kuhusiana na panga ambao litapita Jangwani na unawashauri wachezaji wangelijua panga linalopita asingepanda hata ndege kuelekea Kigoma.
Yes, ni kweli. Ni kweli, serious kabisa. Wasijawahi kudanganya. Laiti wachezaji waliokwenda Kigoma wa Yanga wanajua mechi 5 baadaye zikisha kinachowakuta, wallahi hata ndege kupanda Kigoma wasingeenda. Wasingeenda. Hasa wachezaji wazao wasingeenda.
Ni mkataba lakini unawabeba.
Wengine mkataba hujaisha, wanaenda kuliwa vichwa. Na wakae wakijua kwenye usajili nchi 70% ya wachezaji wazao wanaondoka.
Asilimia
70 wanaondoka Salome, niko serious kabisa.
wachezaji wazao.
Na mimi na mapenzi makubwa na wachezaji wazawa wote wa Tanzania. Wao wajua hawana chao kwenye ile timu.
Panga litawapitia.
Wajue wao wanatumika kama mbuzi wa kafara kwenye mechi 5 zilizobaki. Salome, niko serious katika hili.
Naongea kwa sababu nina machungu wachezaji wazawa, wapi watakwenda kutafuta vibarua. Kwa hiyo wakae focus kwenye mentality yao, wajue kwamba wao sio sehemu katika hicho kikosi mwakani.
Na nyie kuna pia panga linapita mimi.
Sio kwa wachezaji wazawa hamna wewe.
Wachezaji wazawa nimeona panga kama linapita.
Hamna. Sasa kama uliona Simba Yanga kuona, mbona hukusema?
Ili waingie si lazima wengine watoke, wapo.
Yanga wapo wapo.
Na Simba pia wapo.
Tulia basi. Simba na Yanga wanaotoka wengi wapi?
Wanatoka wengi. Kwa idadi niliona ya Simba wanaoingia kama sasa hivi wazawa tu nimeona kama watano wanaingia. Lazima wengine watoke.
Wacha na ule msemo usemwalo ulisemwalo kama alipo
Lipo. Linakuja. Mikoi, mtashuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji FC. Pamba ambaye aliwafanya mdondoshe alama 2 mkiwa katika ardhi ya ugenini. Sasa hivi mtakuwepo nyumbani. Unatazama kuwa ni mchezo aina gani kwa upande wako?
Mama Doris leo kunambia dawa deni kulipa. Pamba wanakuja kulipa pointi zetu tulizoziacha Mwanza.
Pamba
wanakuja kulipa pointi zetu tulizoziacha Mwanza. Wametaka watafungwa, hawakutaka watafungwa. Na niwaambie wana Simba, Pamba wameingia Dar es Salaam juzi.
Tayari wametua.
Hapa Dar es Salaam. Yuko mtu mmoja kwenye management ya watani ndio alowaweka maeneo ya Boko.
Watani tena wameshaingia Mikoi.
Suluhu watawapa milioni 100, tayari wameshapewa ahadi. Sasa nimwambie 100 ndogo wape 200, lakini katika uwanja wa KMC hawatoki.
Pamba wameahidiwa milioni 100.
Yes.
Na upande wa pili.
Yes.
Mikoi, hii ndio ile maana ya kwamba tunacheza mechi zenu ndani na nje ya uwanja.
Wache wacheze. Huwezi kumzuia Libasi ya gate kwa maneno ya kuongea tu.
Milioni 100 parefu Mikoi.
Wewe unawachukua baada ya kuweka kwenye hoteli mzuri, kuweka mjini, unakwenda kuweka Boko. Kwa hiyo sisi tushajua, na waambie tumeshawajua kwamba wako Boko. Lakini niwaambie ni mechi ngumu wana Simba, ni mechi ambayo inatuhitaji sisi wana Simba, ni mechi ambayo twendeni tukaujaze uwanja wa KMC wana Simba, ili kupeleka vibe, ili kupeleka ushangiliaji mkubwa, kuongeza spirit ya wachezaji ya Simba, ili kupambana kwa namna ambavyo tunakwenda kupata matokeo mazuri. Pamba sio timu ya kubeza. Kilichotokea Kirumba wana Simba tunakijua namna ambavyo Pamba walivyoonyesha ushindani juu ya nini? Juu ya Simba. Hatuhitaji kuwachukulia nini? Poa. Lazima twende tukajue tunakwenda kupambana na timu ambayo inayopenda kuleta upinzani kwenye pitch ya mita 100. Tunawaheshimu Pamba na tunaamini moja katika timu ambazo zenye ushindani mkubwa, lakini Pamba wanakuja kuacha point 3 katika uwanja wa KMC.
Ubingwa unatakwa kwa hali na mali.
Yes. Na ili ukitaka ubingwa lazima tushinde mechi zetu zote 5.
Na mpige dua.
Pointi 15 hizo.
Mpige dua mtani pia.
Kule imeisha, mtani anadondosha mechi mbili.
Mtani anadondosha?
Mechi mbili.
Ipi na ipi?
Siri yangu.
Hizo ni siri.
Yes. Moja anasuluhu, moja anapigwa.
Tarudi kwako Mikoi.
Utarudi. Simba anachukua ubingwa kwa pointi 4.
Simba anachukua ubingwa Umeoteshwa imekuwaje Mikoi?
kwa pointi 4 yuko juu. Najua mimi kwa sababu mimi najinamizi. Najinamizi.
Asante Mikoi.
Asante, nashukuru sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa, kazi nzuri unafanya. Lakini niwakumbushe tu leo Simba Queens tutakuwepo pale katika uwanja wa KMC kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kikubwa ni kwenda kuwa support timu ya Simba Queens. Lakini pia tukimaliza hapo lazima tuelekee katika viwanja vya John Bosco, wale wa mashabiki wa nani basketball, timu moja pendwa katika mkoa wa Dar es Salaam hivi sasa, Dar City watakuwa pale leo katika viwanja vya nani John Bosco ili kuhakikisha kwamba wanatupa radha. Mimi binafsi nitakuwepo katika viwanja vya John Bosco, na mimi leo natangaza rasmi toka hali ya kuwa kwamba mapenzi yangu yako toka zamani kwa Dar City, lakini nitaendelea kuwa balozi wa Dar City kwenda kuizungumza pindi endapo Dar City inapokwenda kufanyaje na kwenda kucheza, kwa sababu ni timu ambayo kuna uwekezaji mkubwa umefanywa, timu ambayo mimi nafikiri juzi tu tumeona amekwenda kushiriki katika mashindano ya Afrika Mashariki wamefanya, lakini bado kuendelea kuwapa support ili kuna namna ambavyo wanakwenda kwa mabingwa kwenye basketball ili kwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Salome Mtanange, ningefurahi sana leo saa 12 pale katika viwanja vya John Bosco hapo niweze kuona namna ambavyo kamera zako zinakuja kuwachukua matukio yale katika basketball, kuna namna ambavyo Dar City tunafanya mambo mazuri. Napendeza.
Asante Mikoi.